Ni wakati wa Nasibu Junior ambaye anakuja kuvaa viatu vyake, ndio kipaji kipya ambacho anakiandaa kwa mwaka 2045. Anasema kwamba Nasibu Junior atahakikisha anakuwa msanii wa ki-international. Unaweza ukasubscribe kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Nasibu JR au Nasibu Junior ambaye ni mtoto wa mwanamuziki Diamond Platnumz anaonekana kufata nyayo za baba yake. Mtoto huyo anaonekana kuwa na kipaji kikubwa sana kama ambavyo mtazamaji unamuona hapo, anaonekana ameshika gitaa, lakini pia mtoto huyo ameshika maiki, ameshika keyboard au kinanda. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, na hivi ndivyo ambavyo tunamuona Nasibu Junior ambaye ni mtoto wa nne wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye afanikiwa kuzaa na mwanadada Tanasha kutoka pale nchini Kenya. Ni mtoto ambaye anaonekana kusheheni vipaji vya hali ya juu, na Diamond Platnumz anasema kwamba huyu ndiye anakwenda kuvaa viatu vyake kutokana na namna ambavyo jinsi gani anaupenda mziki ambao baba yake mzazi anaufanya, na tayari mtoto huyu ameanza kuwa mtundu kweli kweli, na muda mwingi sana anacheza na vitu ambavyo vinahusiana na music. Hiki ndio kitu ambacho kimeanza kuonyesha matumaini makubwa hususan kwa mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia mtoto huyu, na wengi wao wameanza kumtabiria mambo makubwa kuhusiana na kipaji ambacho Nasibu Junior ameanza kukionyesha mapema kabisa. Na huyu ni mtoto wa kwanza ambaye ameanza kuonyesha ni jinsi gani anaupenda mziki wa baba yake mzazi. Lakini pia baba yake anaonekana kuwekeza nguvu kubwa sana kwa Nasibu kutokana na kile kitu ambacho anakionyesha mtoto huyu. Muda mwingi anatazama namna babake ambavyo anapiga gitaa, lakini pia babake akiwa anacheza kibodi. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo mtoto huyu anaonekana kuvirithi mapema sana kwa babake mzazi Diamond Platnumz. Na siku ya juzi ni kwamba mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz alisema kwamba kipindi Diamond Platnumz anaanza kuutamani mziki, mama yake mzazi aliwekeza nguvu kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni msanii mkubwa na amekuwa ni mfano wa kuigwa hususan kwa wasanii wengi wengi wameiga nyayo za mwanamuziki Diamond Platnumz kutokana na pia mziki umeweza kumpa mafanikio makubwa sana, kitu ambacho alizungumza juzi akiwaomba wazazi wenzake waendeleze watoto wao, hasa pale wanapogundua watoto wao wana vipaji, waweze kuwaendeleza watoto wao na kuwapa nafasi kubwa, hasa kuwasapoti pale wanapohitaji msaada. Sasa wazazi wengi muda mwingi huwa wanachukulia watoto wao huenda wakajiingiza kwenye mambo ya kihuni. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Kauli hiyo ambayo iliweza kuwa inspire baadhi ya vijana pamoja na wazazi wengi ambao wanatarajia kuona matunda ya vijana wao kama Diamond Platnumz ameyapata kupitia muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Amekuwa ni role model wa wasanii wengi hapa nchini Tanzania kutokana na mafanikio ambayo ameyapata, na tumeona pia mwendelezo umeendelea kwa upande wa Diamond Platnumz, ameendelea kumpambania mtoto wake Nasibu Junior ambaye anaonekana amerithi kipaji chake chote. Na siku ya jana kiukweli Nasibu JR alitrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kile kitu ambacho amekionyesha kwa mafansi ambao walikusanyika pale Kigamboni ambapo ilikuwa inafanyika show kubwa na ya kihistoria. Kwa hiyo mtoto Nasibu Junior huenda akawa ni mkubwa kama ambavyo tunamuona babake mzazi Diamond Platnumz ambaye mpaka sasa hivi ndiye msanii namba moja nchini Tanzania na ndiye mwenye mafanikio makubwa kuliko msanii yoyote hapa nchini Tanzania. Diamond is the best Africa. Diamond in number one Tanzania, ndo msanii namba moja na ndiye msanii ambaye anaongoza kuwa na mafanikio makubwa, na hii yote inatokana na mama mzazi, Mama Dangote, ambaye alihakikisha mtoto wake anatimiza ndoto zake. Mwanamuziki Diamond Platnumz anasema Nasibu Junior Atahakikisha anamtengeneza na kuwa msanii mkubwa kuliko Harmonize. Harmonize sasa hivi ndiyo anaonekana kukimbizana kwelikweli na mwanamuziki Diamond Platnumz. Ni wakati wa Nasibu Junior ambaye anakuja kuvaa viatu vyake. Kwa hiyo Harmonize ajipange upya kwa sababu hiki ndio kipaji kipya ambacho anakiandaa kwa mwaka 2045. Anasema kwamba Nasibu Junior atahakikisha atakuwa ni msanii ambaye atakwenda kuvaa viatu vyake na atahakikisha Nasibu Junior anakuwa msanii wa ki-international. Hiyo ni kauli ya Diamond Platnumz, Simba babalao. Simba babalao, Simba Diamond Platnumz, Simba babalao ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa ni role model kwa wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania na wamekuwa ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema anamwandaa Nasibu Junior kuja kuvaa viatu vyake. Mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kuachia komenti yako hapo chini kuhusiana na kipaji hiki cha Nasibu Junior. Kwa upande wako umekionaje? Na Diamond yupo sahihi kumwandaa mtoto huyu kwa ajili ya kizazi cha kesho kuja kuvaa viatu vyake?